Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 39 anauguza majeraha baada ya mumewe kumuuma na kukata mdomo na sikio la kushoto baada ya kuzozana. Mwanamke huyo ambaye amekuwa kwenye ndoa kwa miaka 21 anasema mumewe amekuwa akitishia kumuua yeye na wanawe kwa upanga na mshale. Kufikia sasa mshukiwa bado anasakwa na polisi.
Ilikuwa ni kuchunia jirani mama mwenzangu mboga. Niambie hiyo mboga isijaribu kutoka hapa. Nikamwambia kwa nini? Mimi nataka kupelekea mama mwenzangu mboga, hata yeye huwa ananisaidianga. Yule jirani alienda akabaki kusema bado hajafanya kitu, bado hajafanya kitu. Akaingia jikoni. Kuingia jikoni mimi natoka nje hivi na akaniweka ngumi ya kichwa. Akakosa fahamu nikaanguka chini. Yule nilianguka chini ndiye akaanzanga kuniuma masikio, mdomo. Sasa vile nilipata fahamu ndio nafuata sina mdomo, sina masikio. Na mwenye mimi aliniokoa ni mtoto wangu wa miaka 8 ndiye aliokoa mimi, kama amenishika anataka kuninyonga. Amezoea, si ya kwanza ananiumizanga hivi. Huwa havi vita, hata watoto tu peke yake. Kuna wakati pia alibebea mtoto wangu mkuki, alikuwa anataka kumdunga. Huyo mtoto akakimbia akaenda, saa hii ako poti. Mambo yake tu ni hivyo, ananoanga mapanga, anaficha kwa msituni, mikuki yeye anang'oa ati anataka kuua mtu. Alikuwa ameniambia kufika yeye ikifika mwezi wa sita wa sita wa saba ataweza kuua mtu.
Wanaume hata wanawake, kama kuna shida ama mzozo kwa nyumba, ni vizuri usuluhishwe kwa njia ambayo itasaidia au njia ambayo itawafanya muelewane. Kuna familia kina wanawake, kuna familia kutoka kwa kina mume ambayo wanaweza kaa na wanaangalia katika maneno ambayo yameleta shida na wanasaidia hiyo familia kusuluhisha.